Mheshimiwa Peter Lijuakali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swali hili. Ni juzi tu hapa kutoka kwenye uchaguzi mdogo Ifakara tarehe 23, ambapo kwanza mwandishi wa Mwananchi Juma Mtanda alitekwa na wanachama na wafuasi wa CCM, wakampora iPad, wakampora simu, wakampora na kamera. Akaenda polisi akalalamika. Matokeo yake polisi wakawatafuta watu wa CCM na wakamrudishia. Maana ni kwamba polisi wanawajua wanaofanya uhalifu huu, lakini mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika, hakuna kesi, hamna chochote. Hiyo ni moja. Lakini pili, kwenye uchaguzi ule kuna askari WP Huruma alipigwa na jiwe na tofali, kapasuka, ameshonwa nyuzi 5 na amepigwa na wanachama wa CCM, lakini polisi wanamwachia, anatembea, anafanya chochote, taifa lipo. Sasa naomba waziri aniambie kama CCM wanaruhusiwa kufanya vurugu mpaka kujeruhi askari wetu alafu wakaachiwa huru. Naomba nijibu hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lijuakali kama Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Lijuakali anazungumzia tuhuma za wanachama wa CCM kuwajeruhi askari polisi, lakini pia kupora waandishi wa habari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nashindwa kulijibu swala hili moja kwa moja kwa sababu unapozungumzia tuhuma kwamba hawa ni wafuasi wa chama fulani inahitaji uthibitisho. Na nachoweza kusema Mheshimiwa Spika, nachoweza kusema
Mheshimiwa Hatibu na wabunge wenzako, tumsikilize waziri ameuliza swali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Esther Matiko, tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninachoweza kusema ni kwamba uhalifu wa aina yoyote utakaofanywa na mtu yoyote wa chama chochote dhidi ya raia yoyote ikiwemo waandishi wa habari na jeshi la polisi, ndio kabisa, maana jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wetu. Hatutakubali kamwe mtu yoyote acheze na jeshi la polisi, na sio tu jeshi la polisi, hata waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuweza kuelimisha jamii, kutoa taarifa nzuri kwa umma. Hatuwezi kukubali waandishi wa habari au jeshi la polisi kuweza kufanyiwa matukio yote ya kihalifu na raia mwingine yote. Tutachukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Mbunge, kama una ushahidi wa hilo jambo ilete, lakini siwezi nikasema hapa kwamba chama fulani kimefanya jambo fulani bila uthibitisho.
Mheshimiwa Abdallah Ulega, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali fupi la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji, ningeomba Mheshimiwa Naibu Waziri aniambie sawa na jibu lake la msingi ya kwamba kazi mojawapo ya polisi ni ulinzi wa raia na mali zao. Sasa swali linakwenda kwamba je, serikali inawahakikishaje wananchi wa wilaya hii ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji juu ya usalama wao na wa mali zao kipindi hiki cha operation ya kutafuta wahalifu ili waweze kufanya kazi zao kwa uhuru bila ya kubugudhiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga ndugu yangu Ulega Abdallah Ulega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la Mkuranga, Kibiti na Rufiji kama ambavyo kila mmoja anafahamu kwamba limekuwa na changamoto ya matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani ambapo mpaka sasa hivi kuna raia wengi wamepoteza maisha. Lakini pia mnakumbuka hivi karibuni askari wetu takriban 8 walipoteza maisha kwa mpigo.
Mimi binafsi nilifanya ziara katika eneo hili la maeneo hayo ambayo nimezungumza, na leo kufanya mkutano hadhara na wananchi. Na katika mambo ambayo tumezungumza, alifanya ziara Mheshimiwa Rais, alifanya ziara Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Katika mambo ambayo tumesisitiza mambo makubwa matatu. La kwanza, tumeendelea kuwasisitiza wananchi kuendelea kulisaidia jeshi la polisi kuweza kutoa taarifa juu ya matukio ya uhalifu na wahalifu ambao wanaoshuka katika maeneo yao, ili kazi ya jeshi la polisi iweze kuwa rahisi. Lakini la pili, tumeendelea kuhakikishia wananchi wa mkoa huo kwamba serikali itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba usalama na amani wa wananchi wa maeneo hayo unakuwa ni jambo la kipaumbele. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kufanya hivyo ni lazima jeshi la polisi liwe karibu na wananchi vile vile. Wananchi wawe karibu na jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi liwe karibu na wananchi, kwa maana kujenga mahusiano mazuri kati ya pande hizi mbili. Kwa hiyo tunachotaka kukiomba kwa Mheshimiwa mbunge akiwa kama ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mkuranga pamoja na wabunge wengine wa maeneo yale, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuelimisha wananchi waendelee kuwa karibu na jeshi la polisi, kuwasaidia kuwapatia taarifa mbalimbali za uhalifu, wakati huu ambapo jeshi la polisi na serikali kwa jumla inafanya jitihada kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa maeneo hayo yanalindwa pamoja na mali zao, lakini pamoja na maisha na usalama wa askari wenyewe ambao wanalinda usalama huu wa raia.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini mkoa wa polisi Tarime Rorya utafungiwa mitambo ya kutoa leseni za udereva ili kuondoa usumbufu uliopo sasa wa kutumia gharama na muda wa kufuata huduma hiyo Musoma mjini? Je, ni lini ofisi za mkoa wa polisi Tarime Rorya zitajengwa ili kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi?
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, kama ifuatavyo kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato ya Tanzania na Jeshi la Polisi Usalama Barabarani imekuwa ikiboresha huduma za utoaji wa leseni za udereva na ukusanyaji wa ada za leseni ili kuhakikisha kuwa huduma hizi zinawafikia wananchi bila usumbufu. Serikali kupitia taasisi hizi imefunga mitambo ya kutoa leseni za udereva kila makao makuu ya mkoa ambapo wananchi wote wanahitaji huduma hizi kufika mkoani na kuhudumiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufunga mitambo hii kunahitajika maandalizi makubwa ya kifedha na uandaaji wa miundombinu ya mtandao, majengo na rasilimali watu. Kwa sasa mitambo hiyo imefikishwa hadi kwenye mikoa ya kikodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Serikali ingependa kufunga mitambo ya kutoa leseni za udereva katika ngazi ya wilaya ikiwemo wilaya ya Tarime Rorya. Hata hivyo, kwani gharama za kufunga mitambo hii katika wilaya zote nchini ni kubwa mno, serikali ina mkakati wa kufikisha huduma hizi wilayani ikiwemo wilaya ya Tarime na Rorya. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya ni miongoni mwa mikoa mipya ambayo bado haijajengewa ofisi mpya za kisasa ikiwemo Songwe, Katavi, Simiyu na Geita. Serikali inatambua uhaba huu wa ofisi katika mikoa hiyo na kuna mkakati wa ndani wa kujenga ofisi hizo kwa kutumia rasilimali zilizopo kama nguvu kazi za wafungwa na kutengeneza matofali ya kujenga ofisi hizo muhimu kwa huduma ya kipolisi na idara nyingine za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, lakini nisikitike kwamba wizara husika ya mambo ya ndani leo hii inaita kwamba ni wilaya ya Tarime Rorya, haijui kwamba ni mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya masikitiko yangu nipende kumwambia naibu waziri kwamba tayari tuna miundombinu kwa maana mtandao wa TRA pale tayari wananchi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamejenga hilo jengo na tuna rasilimali watu. Sasa nitake kujua ni lini sasa baada ya kutambua kwamba Tarime Rorya ni mkoa wa kipolisi na hivyo ni makao makuu ya mkoa wa kipolisi, ni lini mtakuja kufunga huo mtambo ili kupunguza adha ya wananchi kwenda kwenye mkoa wa polisi wa Mara kutafuta huduma? Swali langu la pili ni kuhusiana na kujenga ofisi ya mkoa wa polisi Rorya ambao umesema ni mkoa mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa polisi Tarime Rorya ni wa siku nyingi kulinganisha na Katavi, Simiyu na Geita. Kwa mikakati yenu ya ndani, ningependa kujua ni lini mtakuja kujenga mkoa wa polisi, jengo zuri la mkoa lenye hadhi ya mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, ili kuweza kutokana na kukaa kwenye magodown ambao wanakaa sasa hivi na kushusha hadhi ya kipolisi ya mkoa wa Tarime Rorya. Asante.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Esther Matiko kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nataka nirudie majibu yangu ya msingi ambayo nimejibu kwamba changamoto kubwa ambayo inakabili kutokukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi na miundombinu mingine ikiwemo hii miundombinu ya utoaji wa leseni ni ufinyu wa kibajeti. Azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba mikoa na wilaya zote za nchini inapata huduma hizo muhimu. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo imezungumza ni katika mikoa ile mipya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichukue fursa hii kumhamasisha Mheshimiwa mbunge. Nimefanya ziara katika maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa mipya. Nimeona jitihada mbalimbali ambazo viongozi husika wa maeneo hayo wamekuwa wakifanya ili kuhamasisha wananchi kuweza, pamoja na sisi tuko tayari kuweza kuwasaidia nguvu kazi kupitia jeshi la magereza kuweza kuanza mchakato wa ujenzi wa vituo vya kisasa vya mikoa mipya hiyo. Lakini wakati huu hayo yakiendelea, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunajitahidi kadri itakapowezekana, kadri ya bajeti itakavyoruhusu, kuweza kwa upande wetu kujenga vituo vya polisi, lakini wakati huo kuzungumza na mamlaka husika TRA kuhakikisha kwamba huduma za utoaji leseni zinapatikana katika mikoa na wilaya zote nchini Tanzania, ikiwemo sehemu ambayo Mheshimiwa mbunge anatoka.